Tunaita kitaalamu inaitwa AI winter. AI winter ni kipindi ambacho hii akili unde ambayo tuko nayo ilianguka na wanasayansi walikata tamaa na ilikaribia kutupwa kule kule laboratory.
Yani Iliachwa kabisa.
Kuachwa. Yeah, exactly, kwa sababu kipindi ambacho mwaka 1900 kuanzia 1976, hii tunasema AI winter ya kwanza, kipindi AI kipindi inatengenezwa wakati kitu kinaitwa oil crisis. Oil crisis maana yake wale wafadhili wakubwa wa mafuta ambao ndio walikuwa wanatia fedha kwa hawa wanasayansi, wana research, wali mafuta yalileta changamoto, kwa hiyo wakaacha kusapoti zile fedha, kwa hiyo wanasayansi wakashindwa kuiendeleza ile teknolojia, exactly. Baadaye fedha zilizopatikana ilivyoendelezwa ikaanguka tena mwaka 1986 baada ya kuonekana yale yote ambayo yalisemwa kwamba inaweza kufanya kama binadamu, inaweza ikafikiria, inaweza ikaimba, inaweza ikachora, hayawezekani. Tunasema ilikuwa hype kwa maana ya matarajio yalikuwa yamekuwa makubwa kuliko inachoweza kufanya, so watu wakaisusia, wakasema kumbe tumekuwa tukipoteza muda na fedha, lakini wanasayansi wakaendelea zaidi. So mpaka kufikia mwaka 1993 kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Geoffrey Hinton au tunamuita the godfather of AI, akagundua field moja inaitwa deep learning. Deep learning ndio kipengele ambacho kimefanya sasa AI iweze kujifunza yenyewe kama binadamu anavyojifunza, na hapo AI ndio ikaanza kuleta matokeo ambayo hii dunia tunaiona, tunaita kitaalamu AI summer, tunaita kitaalamu inaitwa AI winter. AI winter ni kipindi ambacho hii akili unde ambayo tuko nayo ilianguka na wanasayansi walikata tamaa na ilikaribia kutupwa kule kule laboratory.
Yani Iliachwa kabisa.
Kuachwa. Yeah, exactly, kwa sababu kipindi ambacho mwaka 1900 kuanzia 1976, hii tunasema AI winter ya kwanza, kipindi AI kipindi inatengenezwa wakati kitu kinaitwa oil crisis. Oil crisis maana yake wale wafadhili wakubwa wa mafuta ambao ndio walikuwa wanatia fedha kwa hawa wanasayansi, wana research, wali mafuta yalileta changamoto, kwa hiyo wakaacha kusapoti zile fedha, kwa hiyo wanasayansi wakashindwa kuiendeleza ile teknolojia, exactly. Baadaye fedha zilizopatikana ilivyoendelezwa ikaanguka tena mwaka 1986 baada ya kuonekana yale yote ambayo yalisemwa kwamba inaweza kufanya kama binadamu, inaweza ikafikiria, inaweza ikaimba, inaweza ikachora, hayawezekani. Tunasema ilikuwa hype kwa maana ya matarajio yalikuwa yamekuwa makubwa kuliko inachoweza kufanya, so watu wakaisusia, wakasema kumbe tumekuwa tukipoteza muda na fedha, lakini wanasayansi wakaendelea zaidi. So mpaka kufikia mwaka 1993 kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Geoffrey Hinton au tunamuita the godfather of AI, akagundua field moja inaitwa deep learning. Deep learning ndio kipengele ambacho kimefanya sasa AI iweze kujifunza yenyewe kama binadamu anavyojifunza, na hapo AI ndio ikaanza kuleta matokeo ambayo hii dunia tunaiona, tunaita kitaalamu AI summer.